Hapo hapo. Hapo hapo. Madam looking so so nice. Karibu sana.
Thank you very much. Sijui nimechelewa jamani.
On time kabisa.
Naomba niende.
Na uzuri
No.
Itifaki imezingatiwa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wasanii wenzangu kwa ujumla, habari za jioni. Mbele yenu naitwa Wema Isaac Sepetu. Wengi wenu wanapenda kuniita Tanzania Sweetheart. Juzi kati nimetoka kupewa jina la Last Born wa Taifa, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Kwanza kabisa ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika kwenye hafla hii ya leo. Sio kitu kidogo, ni jambo kubwa kwamba tumefika hapa wote tukiwa na afya njema, tuko in one piece. Mimi napenda kutumia hilo neno. We are in one piece, so inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunasema alhamdulillah. Lakini napenda pia kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Vijana tunasema anaupiga mwingi. Kwa hiyo pongezi kubwa sana ziende kwa rais wetu. And nitakuwa sijafanya haki nisipo mshukuru kwa upendeleo kabisa Dr. Ayubu Rioba ambaye ndo mwenye shughuli hii kwa kutuwezesha kutufikisha hapa, na kweli sisi tunasema kwamba tumerudi nyumbani. Asante sana kwa Um, ndugu zangu, ningependa kusema kitu kimoja. Tuna jambo kubwa sana ambalo linaenda mbele, liko mbele yetu, na jambo hili ni jambo la sensa. Wote tunaamini, tunajua kabisa kwamba tunatakiwa kutambulika, tunatakiwa kuhesabiwa. Kwa hiyo sisi kama wasanii ambaye tunatumika katika jamii na tunaangaliwa kwa jicho la kina, tunatakiwa tusambaze message hii na tuhakikishe kwamba wote tunajitokeza na wote tunakuwa tuko tayari kwa kuhesabiwa. Na tukifikiria sasa hivi nchi yetu inaenda kuwa ni nchi ambayo inakuwa kimaendeleo every day, tunakuwa kimaendeleo day by day, na mafanikio yetu yako kwenye mikono yetu. Kwa hiyo kutambulika na nchi yetu ni kitu ambacho kiko very important, na labda tu niwajuze kwamba zoezi la sensa waga linafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo naombeni tujitokeze, tuwe tayari, kwa sababu utayari wetu ndio unaohitajika kuliko kitu chochote. Kwa hiyo tuwe tayari, na sisi kama sisi wasanii tutumie kipawa chetu kwa kutangaza this message na kuambia watu kwamba jamani, tuko tayari kuhesabika and tuko tayari kwa ajili ya sensa. Sensa oye! Napenda kutumia pia fursa hii kuwashukuru, sorry. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru watu hao ambao ni Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa, na niwashukuru wasanii wote ambao wamejitokeza na kuhimiza kazi hii ya sensa ambayo tunaenda kuifanya, ambayo ni kubwa sana iliyopo mbele yetu. Na niwape pongezi sana taasisi ya Mama Ongea na Mwanao kwa kuendelea kuupiga mwingi, hali kadhalika kufanya kazi ambazo zinatoa message kwa jamii. So labda tu niwaambie kauli yetu mbiu ya taasisi yetu ambayo tunaelekea kwenye kuhesabiwa kwa sensa. Tunasema ya nini nisihesabiwe? Ya nini? So asanteni sana kwa kunisikiliza. Enjoy the rest of the night.
Yes, makofi kwake Wema Sepetu. Nimetambua vile vile uwepo wa Yusufu Mlela, wasanii wa kina Belle na Beka Title na wengineo kina Soggy Doggy, wote wapo hapa katika mjengo huu TBC.
Tunatambua kazi zao nzuri za sanaa pamoja na wengine wote ambao wamehudhuria hapa. Na sasa kuna ujumbe tena kwa ajili yenu kuhusu sensa ya watu na makazi.
Ndio.
Baada ya kumsikiliza Wema Sepetu, Tuachie na wenyewe watazame ujumbe unaofuata.
Nafikiri Nafikiri hii iwe macho na masikio kwenye stage, si ndio?
Kabisa.
Nilikuwa natetemeka pale, niko hivi.
Yes, tukaona hapo Wema Sepetu, hiyo ilikuwa ni kauli mbiu ikipitisha hapo eh. Ya nini isihesabiwe na Mwijaku naye tulimuona na yupo pia ndani ya mjengo. Yeah.
Yuko ndani ya mjengo, tunatambua uwepo wake pia popote pale alipo, DC wa
Yes. Yes. Kinachofuata ni
Kinachofuata sasa ni burudani.
burudani tawala.
Burudani itawale na najua wengi wataifurahia.
Yes, kutoka kwa msanii ambaye kwa mara ya kwanza tuzo zinaanza na yeye anabahatika kupata tuzo tatu.
Sholo Mwamba on stage.
Mfalme wa Singeli kwa sasa unaweza ukamwita hivyo.
Karibu.
Yupo na DJ Tito kama kawa, waonyeshe. Karibu sana kwenye stage. Sholo Mwamba.
Ukipenda pia niite baba mzazi, Baba Tomasa. Watu wako wengi sana tena sana.
Kwenu.
Fresh, naona kibao cha kwetu kwetu.
Yes, cha kwetu kwetu.
Sawa, zungumzia mwaliko wa leo wa TBC ambao wamekupa kuja hapa.
Kwanza kabisa I'm very privileged kuwepo part of this, na it's a good thing kwamba TBC wameweza kufanya kitu kikubwa kama hichi, kwa sababu for a very long time wasanii tulikuwa tunahisi kwamba kuna mipaka, kuna nini ya kuja TBC, lakini right now wamefungua platforms kwa wasanii. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukaja kuanza kuuza kazi zetu hapa, wanaweza kuanza kuzichukua and so many contents as a whole, so it's a good thing to be part of this, kwa sababu na mimi pia ni miongoni wa wadau wa wasanii.
Yes, sawa. Wamezungumzia pia kuhusiana na tuzo. Unajisikiaje kuona wamezikumbuka tuzo kama TBC? As tunafahamu ni media kubwa sana Tanzania nzima.
Of course ni kitu ambacho walikuwa nadhani walikuwa wanatakiwa kufanya muda mrefu, kwa sababu TBC ndo nyumbani. Kwa hiyo swala la tuzo mimi kwangu mimi pia nalichukulia kwa ukubwa sana. So I think tasnia I mean industry ya entertainment as a whole inakuwa, kwa sababu just juzi tumeona tuzo za mziki and right now tutakuwa tuna tuzo za movies. So yeah, nadhani changamoto itakuwa ni kubwa and tutapata challenges na kazi zitakuwa ni nyingi zaidi. Yeah.
Uwepo wa TBC kwa Wema Sepetu unajivunia nini?
Kwanza najivunia the fact that niko msanii, so I'm part of it. Kwa hiyo nisingekuwa ni msanii wa kuigiza, nisingekuwa leo na furaha ya kuwa part of hii platform ambayo iko out there. So uwepo wangu mimi, what I promise ni kwamba wategemee kazi zangu nyingi and tutaendelea kufanya kazi bega kwa bega. So yeah, I think it's going to be a good thing. Jamani, nawahi maana naona kule.
Cha mwisho nataka uzungumzie namna ambavyo Royal Tour imepokelewa.
Yeah.
Ulijitahidi kutembea kwa miguu kuitangaza vile uwezavyo.
Yes.
Wa nini cha kuzungumzia mpaka sasa hivi?
Kwanza hongera sana kwa mama kwa kufanya kitu kikubwa. Watu wasione kwamba it was a waste of time. Mimi naamini kwamba that's going to be ni itakuwa ni naweza kusema ni platform kwenye masuala ya utalii, na sio tu utalii. Mimi I'm so happy that mama naye kaingia site, ameweza kujua how it's like, unajua the challenges we go through, kwa sababu alikuwa anasema kwamba alikuwa anaambiwa afanye kitu zaidi ya mara 10, and so now she knows how it is. So I'm happy and through it all pia ameweza ku have fun, and she needed that and we also need that, kujitangaza as a country, and mama tayari ameshafanya, so tunaendelea kusema anaupiga mwingi. Kwa hiyo tunavyosema anaupiga mwingi, watu wasione tu kwamba tunasema just because of, so it is true, mama anaupiga mwingi. Kwa hiyo hongera sana kwake, yeah.
Okay, Wema, kwa